Habari Edgard.
Mzuri sana.
Mambo ni aje?
Fresh. Kila tunashukuru Mungu.
Kwema lakini nakuona kijana umependeza.
Asante sana.
Na nasikia ukiwa ndani ya Yesu ni mambo sawa. Nakuona sasa hivi umependeza.
Asante sana.
Mambo ni aje? Za miaka iliyopita.
Fresh. Nashukuru Mungu.
Vipi, unasikiaje hapa sasa hivi ukiwa unamshukuru Mungu na umependeza, unasali kwa bidii, unaonaje?
Bana. Naona ni fresh tu, lakini nashukuru Mungu kuwa niko mzima.
Mhm. Mhm.
Unajua hapa duniani unapitia matatizo mengi sana, lakini kushukuru Mungu tu.
Mhm. Mm. Lakini unakumbuka mwaka uliopita maneno niliyokushauri, kijana, achana na mambo ya dunia, nifuate mimi ili tuweze kusambaza neno la Mungu. Sasa hivi naona umependeza, ulifuata nyayo niliyokuambia na ukamfuata Mungu. Unaonaje maisha ukiwa ndani ya Yesu Kristo?
Ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa ndani ya Yesu.
Unaonaje sasa? Ni hatari.
Hatari sana.
Umekubali niliyokushauri?
Sasa nimekubali.
Mwaka wako sasa wa kwanza vizuri na kuweza kumshukuru Mungu, kumuimbia, kusambaza neno la Mungu, kushauri na wale vijana bado wanachezea mambo ya dunia.
Vijana mnasikia? Ashasikia tu kama na mimi nishasikia.
Haya, kitu kama hicho. Sisi mnapotuona hapa ni watoto wa Mungu, tunampenda Mwenyezi Mungu na tuna vipaji aina mbalimbali.
Shakubali Mungu sana.
Vipaji vya kumwimbia Mungu, vipaji vya kushauria mtu ili aweze kumfuata Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alipotoka mbinguni, na maana Mungu aliweka kikao na wamalaika, akawakalisha, akawauliza ni nani ambao anaweza kujitolea ili aweze kwenda duniani kukomboa wanadamu. Lakini Yesu aliweza kusimama akasema, mimi ninakubali kwenda chini duniani kuweza kusulubiwa ndani ya msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo na sisi tumfuate, tujitwishe msalaba kama vile yeye alivyojitwisha dhambi zetu, akakubali kusulubiwa, akatoa damu yake ili aweze kusulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu.
Acha nitoe maglasses wanione. Ni kweli
Kwa hiyo na sisi tumfuate Mwenyezi Mungu, tukubali kujivisha msalaba ili tuweze kufika mbinguni.
kwa Yesu ndo maisha mazuri kabisa.
Vijana, bado unachezea maisha yako ambao unajua unapumua, haupumui kwa nguvu zako, bali za Mwenyezi Mungu.
Sikia niseme kitu kimoja. Tunaona ukiendelea maisha ya duniani, hata mtu anakushauri anakuambia hii kijana acha kwenda fasi no, taongea mwa Kiingereza au mwa Kirundi juu Kiswahili sio lugha yangu ya kwanza, lakini najaribu kidogo.
Ongea kwa Kiingereza. Ndio.
Tunaona muda kisha kushauri anasema hey, achana na njia hii sio ya mzuri. Mara kwanza huku unasikia, mara pili huku unasikia, hata na mara tatu, hata mara nne. Lakini kuko Mungu, sometimes Mungu anakutia matatizo. God put you through struggles juu because you can see the struggle that God wants to put you in, so that we could be able to change who you are, to change the way you take care of yourself.
Majaribu yale, yeah.
You know, for example, me, I'm not perfect, and I'm not. Only God know me, and only God can judge me. But if you're not ready to change, don't change. And don't do two things. Oh, go to church and after church, go do whatever you gotta do. If you choose to do whatever you gotta do, I don't know what to do. You don't know what I do. Just choose one thing. Don't do two ways. But the only thing I'm gonna say is I'm blessed.
But if you want to be happy for God, if you for God,
I'm blessed. Choose that way. You know, there is hell. There is hell. Kuko, wanasema Kiswahili hell. Umuriro. There is umuriro, hariho n'ijuru. So you gotta choose.
nijuru.
You gotta choose. You gotta choose what you want. Do you wanna go to hell? I don't think so. I don't wanna go to hell. Am I perfect? Nah. But I know I don't wanna take that way because that's not my way. You feel me? God bless you, brother.
All right, so waliotusikia Mungu awabariki, na ili neno lipate kuwajenga na wapate kulifanyia kazi.
Na tena mwenye kusikia, you're going to take your time. You're going to realize that's not the life you want to live, man. We've been there, we've done that.
You know what it is.
You choose one day, you will choose your own time. May God bless you all. Have a nice day.
All right, thank you very much.
Hey, and we didn't say today is not a good day. You know, we are at the funeral right now.
Yeah.
One of our mother passed away.
Yeah,
And that's, you know, duniani tunaishi na tena tutakufa.
tunaishi na tunapita. Huu mwili wetu huu ni udongo.
Tuko tunapita tu.
Tumekuja kwenye kilio ambao ni mama yetu ambao ametoweka. Sometimes tunaweza sema kwamba yeye kama alikuwa ni mcha Mungu Mungu amemchukua.
Mama alikuwa anatumikia Mungu vizuri sana.
Na ni heri Mungu. Kwa hiyo yeye ni mwisho wake ni mzuri. Kwa hiyo na wewe ujitengeneze ili mwisho wako uwe mzuri, maana huu mwili ulitoka kwenye udongo.
Bwana, mimi naenda huko jasho sana. Huko jasho.
Usijali.
Sawa basi.